Stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can just my YouTube videos. That is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is my YouTube channel. You leave a comment like, I need help, like Mom, I need help. I will share my number. I have a Facebook page which is verified. It has a blue page. It is verified. So there is a scammer using my name also, has just verified his page with a green tick. If you know Facebook very well, it is, if you are verified, the tick is white in a blue page. So ukiona yenye iko kwa blue page, that is ya, hiyo ndio yangu. So ukitaka kuongea na mimi unaweza ongea na mimi through Messenger, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ama utakuja kwa inbox ya TikTok. Siku hizi ninasoma messages kwa inbox ya TikTok, na pia unaweza acha comment in any of my videos on my YouTube channel. Gulf, Team Strong, and all other domestic workers in the whole world. I given a chance to share the experience from the ground. So I think the whole of last week we were very busy. I was not able to come live because I had many cases. Now at least I'm free, and I want to thank the Lucky Mum family from TikTok, Facebook, YouTube, that we had very serious cases last week. But I thank God that all the cases went through. Na watu wote wenye walikuwa na shida waliweza kusaidika last week, and most of them already they have arrived home. Na mwenye amebaki, I think she's coming this week. We had a case where one of our sisters alikuwa ametengwa kwa hospitali moja ambaye alikuwa amepelekwa atolewe figo. Hiyo ni kitu yenye kila mtu alikuwa anaona. Alikuwa amechomeka mguu, and I think hata hiyo kuchoma mguu ilikuwa intentional because these people, they had a plan ahead of it. Chebet, good morning. How are you? You're welcome. This lady ambaye anaitwa Margaret Gathoni Kiheno ambaye anatoka Thika. She reached me out last week. Unajua mimi vile the moment I share my number, the way I've been sharing my number, people look for me. So the same way Margaret came to my inbox akiwa pale hospitali. She had already stayed in the hospital for 5 days na hakuwa na option. Maybe it can be you tomorrow, huwezi jua, but we have to share this. Maybe itafungua watu macho. So this lady wakati alikuwa alichomeka mguu, tajiri wake kabla hata hajachomeka mguu alipatana na many passports. Alipatana na passports mingi sana kwa bosi wake, like passports za watu wengi. Tangu aonane na hizo passport, hapo ndio shida ilianzia. That was the beginning of our problems. Bosi wake aligundua kuwa ameona hizo passports na ikamletea shida. That is why ninasema hata hiyo kuchoma mguu, kuchomeka mguu na mafuta, it was intentional tu kabisa, ni kitu bosi wake alifanya akijua. Najua kuna cases zenye watu wanasema nimeona passports au watu walienda wapi, au watu walienda wapi. So huyo msichana aliona passport mingi sana kwa hiyo nyumba, but baada ya siku kadhaa akakuja akachomeka mguu na mafuta. Hiyo mguu yake niliiona vile alichomeka, but ukichomeka mguu inahitaji unafanyiwa dressing. So vile alichoma hiyo mguu, bosi wake alimpeleka hospitali, akaenda akakuwa admitted, but hakufunguliwa file because most of the hospitals ukienda unafunguliwa file. At least kuna file utafunguliwa. Kama wanakuadmit watajua tu like mama kwa hapa amekuja akiwa ameumia mguu, but for her they didn't keep any record in that hospital. Like it's like the business yenye bosi wake amekuwa akifanya na hospitali na hiyo hospitali. So Wakati walimpeleka pale alikuwa amekaa 8 days. Mpeleka pale alikuwa amekaa 8 days ndio anitafute. Alikuwa amekaa for some days ndio anitafute. Kaniambia like, "Mom, tafadhali naomba unisaidie, niko na shida." Kamuuliza, "Shida gani?" Akaniambia, "Mimi bosi wangu alinileta na wamenifungia kwa room. Sasa wananiambia ningoje nifanyiwe operation, na mimi nilichomeka mguu, sijaumia tumbo. So wanasema wananifanyia operation kwa tumbo." Na ujue kama wenye waliona hiyo picha yake, alikuwa ameshawekewa, alikuwa ameshadungwa dungwa dawa. Like kuna dawa walikuwa wamemdunga dunga za kumprepare. Alikuwa ameshadungwa dungwa dawa nyingi sana zenye zilikuwa zinamprepare. It was not easy. Most of the time I like sharing these stories with my fans because I know kuna vitu zingine tukipuuza, maybe mtu mwingine anaweza jipata kwa hiyo situation na ashindwe vile atafanya. Mimi hiyo ni kesi yenye nimeona na macho yangu na nimeifanya. Zingine I've been hearing about them, but hiyo sasa iliniingia, nikasema saa, oh damn, ameni reach out, mi sina uwezo, I'm powerless, sina uwezo kabisa. But nikamwambia nipatie namba ya bosi wako, nipatie namba ya ofisi. Aliweza kunipatia. That is what people should understand. The moment I sio nitafutie job, mi sitafuti job hapa, hakuna kutafuta job. Uone watu wenye wako Gulf wakikuja kwa guest itakuwa rahisi, wataku connect. Mimi mwenyewe huwa sitafuti watu kazi, sorry for that. So vile ni reach out nikajaribu kushare hiyo information because I felt it was an emergency. Ujue huko hospitali hakuna mtu anajua namba ya hospitali, na yeye mwenyewe simu yake ilikuwa imewekwa mpaka sijui ni yeye hakuwa anajua kutuma location, but alikuwa anajaribu kutuma location inakataa. So akaniambia tu like, "Mom, nisaidie tafadhali, you are my last hope." Nikatengeneza video nikaelezea vile alikuwa amesema, na kweli watu walijaribu penye waliweza. Chepo anasema asante Mama Debra kwa usaidizi wako, Mungu akubariki. Amen. Na ndio huwa napenda anything ambayo tumefanya na watu wa The Lucky Mum Family, lazima nikuje hapa niwaelezee. Nilishare hiyo information because my people, you trust me, na mliweza pia kusema wacha tusaidie huyu mwanadada. You shared the video. You did your best, which I appreciate up to now. Hata after huyo boss kupigiwa na watu wengi bado aliinsist akasema huyo msichana ni mgonjwa sana, she must be operated. Like hiyo ni biashara alikuwa anafanya. Watu watasema like, mama, ulijuaje kufunguliwa file? So that is where I'm heading. So boss wake akawa ni mkali, akasema huyo msichana lazima afanyiwe operation, lazima afanyiwe operation. Then sasa watu wakaanza, kuna watu wanako pale Gulf by the way, watu wazuri. Kuna wanaume wako hapo wako wazuri. Kuna wasichana wako hapo wazuri. Wasichana wengine wakasema like, mom, kama umesema huyu msichana anatumia data tutamnunulia. Walimnunulia data direct, wakamrechargia kwa simu. Me, I don't know them. They are just my fans. Because nilisema hana wifi, anatumia data, na watu wali act wakaniambia like, mom, tupee namba yake ya Saudi, wakamwekea data akakuwa connected. Shida pia ilikuwa ni simu yake ilikuwa inazima zima. Lakini sasa kuna jamaa mmoja ambaye anafanya one of the hospitals in Saudi Arabia, anajua sheria ya hospitali. Akapigia boss wake simu, akamwambia huyu mwanadada, kwanza alianza kupigia customer care ya ile hospitali, akawaambia kuna msichana kwa hivi na hivi amewekwa hapo kwa hiyo hospitali. Wakakubali, wakasema ako, lakini hatumuoni kwa system, hajafunguliwa file. So ule tayari akakuwa na hiyo information, akajua huyu msichana hajafunguliwa file. Hasa wakati alikuwa anatafuta tajiri wake, alimtafuta kama daktari. Akamwambia mimi ni daktari na ninapita hapa kuona wagonjwa, nimepata mmoja ambaye ni wewe ulimleta na hana file. Tunataka kujua why hana file, reflect kwa system, we want to know why.
Hiyo tu ndio iliguza huyo mtu, hiyo tu ndio iliguza huyo boss, akajua hai, nimejulikana. Ule akamwambia hii information haija reflect kwa health services ya Saudi Arabia, because Saudi Arabia kila kitu ni digital, kila kitu ni digital. So ule jamaa akaambiwa, "Boss, I've given you 24 hours, 24 hours to make sure that this lady is out of this hospital or I will just sue you." Nakwambia ndio ninaambianga watu keep sharing, you don't know who can be your destiny helper, who can be a destiny helper to someone. Na huyo jamaa alifanya huyo boss akatense because huyo boss ni kitu alikuwa amezoea. Kusema kweli, kuna watu wanaenda wanatolewa figo na maybe saa zingine hata huwezi jua, kuna wenye maybe wamekufa na wajaongea, ama kuna wenye maybe wametolewa na bado wamepokonywa masimu hawawezi ongea. These things they do happen. So huyo boss wake, kwa sababu ilikuwa ni kijana na mama na wao ndio wanafanya hiyo biashara. Kijana ndiye alikuwa boss na mama ndiye alipeleka hospitali, ilimzuia hadi akakuja kujulikana. Akasema mimi nimepewa papers kuja kujulikana. Akasema mimi nimepewa papers ni sign but nimekataa. Kama we ni mgonjwa ati unapewa papers usign, usikubali kusign. Alafu ukienda hospitali hata bosi wako akwambia acha simu nyuma, usiwahi kubali kuacha simu yako nyuma. Kama uko Gulf na uko na tatizo lolote lile, simu yako ndio rafiki yako. So usiogopa ati oh, boss amesema niache nyuma, niache nyuma, usiache simu. So huyo jamaa alienda akachukua yule msichana akampeleka pale ofisini, wakamrudisha kwa ofisi. So I'm wondering like ile ugonjwa ya kufanyiwa operation ya tumbo ilienda wapi? So the lady, she is in the office, ameambiwa jikatie ticket arudi nyumbani. Hata akijikatia ticket sioni kama kuna shida because huyu ni mtu alikuwa ameangalia tu kaburi na macho hivi. So najaribu connect dots ya hizi passports zenye zimejaa kwa bosi wake. Hii operation alikuwa anafanyiwa na kuwa na reflect kwa system. Kuna vitu zenye zinafanyika huwa zinatatiza kidogo. Dayo, hi, how are you? So sometimes tuombeane mama. Ukiwa uko mahali pazuri, pray for others. Wale wenye wako kwa shida. Wewe unaweza kuwa uko sawa but let's continue praying for others. So the lady, she's safe. Niliona watu wanauliza like mom, saa kunaendaje huyo msichana nini nini, but she's safe and she'll be coming home soon. Ako kwa accommodation ingawa mguu yake ilichomeka. Sasa shida yake ilikuwa ni mguu ilichomeka na haikuwa story yote ya tumbo. Tumefika, mnaweza tuma request sasa, we can start the show, but I wanted to update on this na pia nifungue watu macho kuwa ukienda hospitali usiwahi kubali kusaini. By the way, mtu hafai kusaini karatasi yoyote. Hata watu wanasemanga tulisign contract. Contract ukishajiandikisha kutoka Kenya tayari hivyo ni umesign contract. Hakuna mahali unafaa kusaini karatasi yoyote mahali popote. Wewe ni kufanya kazi umalize urudi nyumbani. Yeah. So pia I want to remind you, mnaona niko kwa duka. I'm selling rice and sugar. Huwa nauza mchele safi ya Tanzania grade 1. In case unataka, na deal tu na grade 1, siuzi grade 2, siuzi grade 3. Nauza tu grade 1 peke yake. If you want that rice ambayo iko na sweet aroma, haina mawe, haina vumbi, you can reach out to me. Pia Ramadhani nawapeleka aje? Inaenda kuisha. Mamsi,
Yes.
mambo.
Poa sana.
Karibu kwa show.
Ah, asante sana, hata nashukuru venye vitu zote zenye unafanyia watu wenye wako Gulf. Nashukuru Mungu akubariki sana.
Amina.
Mm.
Unakwanga wapi Mamsi?
Ah, mi nilitokanga Saudi, ni sahii niko Dubai, niko na 4 months.
Ah, sasa wewe sasa kuna watu wamefungua macho wanaenda Dubai utawajibu.
Mm.
Mama, my love anasema mimi mbona nachunguzwa haki maswali yao yananipa stress kama gani? Panda hapa juu. Faisa anasema hiyo mchele gunia ni how much? Gunia kiasi gani? Tuko na gunia ya 25 kg, 50 kg, 100. 25 kg ni 4000 for my fans. 50 kg ni 7500, 100 kg ni 15,500. So ita depend unataka gunia gani. So Mamsi, Dubai inakupeleka aje?
Sio mbaya, tunang'ang'ana tu.
Nilipata hao nini tu.
Mm.
Nilipata tu hao Waarabu wa huku. Si wabaya, but unajua Mwarabu ni Mwarabu tu, lazima tung'ang'ane tu, tusionyeshe madharau, wasituonyeshe madharau, na tunaomba Mungu na tunasonga tu.
Mm. Mm. Wow, that is nice. So ulikaa Saudi kwa muda gani?
2 years. Nilikaa 2 years nikamaliza contract nikarudi home. Hata niliambia bosi wangu, unajua hao watu ukitaka kuenda kabisa hawakubalingi.
Mm.
But nilimwambia mimi ni watoto wangu wako na shida, mwenye niliachia watoto alikufa.
Uh-huh.
Watoto wangu wako na shida.
Eh.
Unajua lazima ukuje na nini
Mm.
ile uongo, yani ile inakaa kama ukweli, yeah? By that time nini, anti yangu alikuwa amekufa, nikamwambia niliachia anti yangu watoto na ndio amekufa, watoto wangu wanateseka. Nikamwambia we leta mtu niende tu, but nilimdanganya mara ya kwanza, we mimi nitaenda nirudi, na alikuwa na mtoto mwenye angeweza kunini, angeweza kukaa bila mfanyikazi, akaleta Muethiopia kama imebaki 2 months, akaleta Muethiopia, nikamfundisha kazi na mimi akanikatia ndege nikarudi kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia enda utafute kazi Dubai.
Ah, kwani alikuwa anajua penye unaenda?
Akanipa Ah, aliniambia tu niende tu nitafute kazi Dubai, yaani ile tu kuniambia tu au nini.
Alikupatia exit? Alikupea exit ama
Eh, alinipatia exit, visa exit alinipea. Nilimwambia nataka hiyo, akanipea.
Aliona we ni mwerevu juu kama unaomba exit hiyo ni ya kutorudi. Ndiye akakusindikisha na maneno ya Dubai.
Si ndio? Eh, aliniambia sasa sasa si alikuwa ameleta mfanyikazi, alikuwa ameleta mfanyikazi.
Kati nasema Mungu akubariki sana. Mm.
Sasa mi sasa singerudi, hatungekaa watu wawili kwa nini kwa nyumba moja, juu nyumba yake haikuwa kubwa. Halafu bwanake angeweza kumlipia wafanyikazi, ni yeye tu ndiye analipanga wafanyikazi.
Kuna huyu anaitwa My Love, si upande hapa juu tupe hiyo maswali ya bosi wako tusikie. Nasikia tu anauliza babangu anafanya kazi gani, alafu niongee na dadi anitafutie space Kenya mahali dadi anafanya. Next na niko na KG ngapi wa? Wewe panda juu hapo utueleze hiyo maneno ya huyo, utupe hiyo mshene ya bosi wako. So ukafika Kenya ukakaa kwa muda gani ndio ukaenda Dubai?
We, nakwambia Debra, mimi kwanza nilikaa si ni last year nilienda January kitu 16 nikakaa nikitafuta tu kazi, yani agent mwenye anaweza nileta Dubai.
Mm.
Kwanza walinikula pesa kwanza.
Mm. Mhm.
Walinikula pesa kwanza, broker alinikula pesa kwanza, na nikampeleka kwa polisi, akanirudishia pesa zingine kidogo, akabaki na zingine, unaona.
Mm.
Sasa nilikaa nikimuongojea anipeleke nini, ananiambia mara hakuna kazi, mara tunini tuangalie Qatar, hakuna Qatar, tuangalie Dubai, hakuna. Nikakaa karibu mwezi wa nane ndio hiyo pesa yangu ilirudishwa, but haikurudishwa yote.
Mm. Mm.
Alafu ndo nikapata agent, nikapata baadaye tu mwezi wa 10
Mm.
ndio nikapata agent sasa, akanileta huku Dubai, lakini nilikuja na visiting visa, but unaenda kwa nini, kwa office ndio ufanye interview upate boss hapo akutengenezee visa sasa.
Mm. Huyu anauliza niko wapi? Niko Tanzania. Alafu sasa hebu ni unajua maybe kuna watu wengine pia wamekoniwa nao mabrokers. Uliwapea pesa ngapi?
Mm.
Na walikuwa wamekupromise kazi gani?
Ni kazi ya nyumba, wanakuambia tu ni kazi ya nyumba, si ati kazi ingine, ni kazi tu ya nyumba. Wanakuambia commission ilikuwa 60K na medical unajifanyia we mwenyewe ni 5000 na kuna attestation ya, si unajua attestation 8000, yeah, unajilipia.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Mm.
So tuseme kama 73K hivi.
Yeah. Lakini kuwa tu na 80K.
Haya, 80. Okay. Sasa unaenda kuripoti polisi, unawaambia aje? I know kuna watu wamekoniwa by the way. Maybe information yako inaweza fungua mtu macho. Umekoniwa na agent juu alikuwa akupeleke Dubai ama Qatar. Unaenda kwa polisi unajieleza aje?
Okay, mimi nilienda, okay, sasa kuna nini mama alikuwa, kuna mama alikuwa agent.
Okay.
Kuna yani kulikuwa na ofisi ya agent alinipeleka huko, but sasa mimi sikuwa najua mtu anatuma aje pesa, nikatumia huyu nini anaitwaje huyu mama mwenye alinipeleka huko, broker. Nilipelekea broker nini, nilituma broker kwa simu yake, unaona, kwa simu yake through M-Pesa, lakini walikuwa hapo kwa ofisi. Sasa sikutaka kutumia kwa wale, but nilikuwa najua huyu broker ndiye alinipeleka huko, nikatuma pesa kwa simu yake. So wale pia walikuwa wananitafutia kazi, but sijui ni nini ilikuwa shida kwangu kwa kunitafutia kazi. So sasa mimi sasa ilikuja wakati nilikuwa na wadai hiyo pesa, wakaniambia sasa sisi hukutupea pesa, ulipea Beti pesa, ongojea Beti, tutapea Beti pesa akurudishie ndio akupatie. Na mimi nikasema hawa sasa wananichezea. Huyu mwanamke alikuwa anakaa Buruburu, huyu broker wangu. So nikaenda police station, nini police hiyo ya Buruburu sasa, unajua inakuanga kubwa. Nikaelezea venye kulienda,
Poa sana.
nikaelezea kila kitu venye ilienda. Akanini, akapigiwa simu. Sasa au mapolisi waliniambia kwanza wanaenda kotini. Unajua hiyo pesa ilikuwa mingi, 170. Ilikuwa 170. Wakaniambia ilikuwa DCI, si ati polisi tu, ilikuwa DCI. Nilienda kunini kuripoti kwa DCI. Ili wakaniambia
Watu wa share video, like the video, share because we are learning something here, na hiyo ni kitu naona watu wengi wana complain sana because mi wanawambianga sishughuliki hizo cases za kuibiwa pesa.
akani Yeah. Wakaniambia hii kesi lazima tuende kotini, tukubaliwe kotini na waangalie message watumiwe, waangalie message kwa nini, yani statement venye nilituma pesa, venye nilituma pesa kwa Beti, kwa huyo mama, ndio wakubaliwe kwa koti, ndio waende washike huyo mama, unaona. Sasa walinielezea hivyo, ikakuwa hivyo, nikamaliza one month, nikamaliza tena one month, ndio akanipigia akaniambia tutaenda kwa Beti, tutampigia, akikosa kukuja tutamuendea, sababu alikuwa karibu hapo tu, alikuwa anaishi tu hapo nini Buruburu. Aya, sasa after one month ndio huyo askari aliniambia, Beti akikupigia usishike simu, usishike simu kabisa. After kunini karibu 5 minutes huyo madam akanipigia ati kuja tuongee sijui nini nini mambo kama hizo. Unajua polisi amempigia, ulichukua pesa ya fulani, mbona hutaki kurudisha, ukafanya hivi na hivi. So akanini akathreteniwa, alafu ikamaliza siku 2, siku 3 akarudisha hiyo do, na akasema alirudisha 150.
17.
Akasema hizo zingine sijui process, walikuwa wanafanya process huku na huku, mara wanaenda kufanya process ya Qatar ikakataa, wakaenda ya Dubai ikakataa. So hiyo pesa siwezi nikarudisha 20K. Nikasema alienda akalia huko kwa nini, kwa polisi. Na mimi nikasema we Mungu wangu, hii pesa afadhali nichukue tu cause hata kama itabaki hiyo 20K Wacha tu hiyo ipotee, wacha tu niende. Lazima polisi pia munini mulipe. Nililipa 15K tena haki.
Uliwalipa after umepewa pesa yako ama kabla hujapewa pesa yako?
Niliwalipa after, unajua Betty alipeleka pesa kwa nini? Kwa DCI huko Buruburu. Unajua hiyo nini inakuanga kubwa sana. Yeah.
Eh.
Alipeleka pesa huko cash, alipeleka 100 cash na 50 akapeana kwa nini? Akatuma na M-Pesa.
Kwa hivyo ulikuwa na bahati, pesa yako ilikuwa safi.
Yeah, pesa yangu ilikuwa safi. Wewe unacheza na hiyo pesa ya Saudi na una nini? Unakaa Saudi ukifanya kazi ya nyumba alafu we nilikuwa nalia, nilikuwa naomba haki. Maombi ndio ilinisaidia. Niliambia Mungu wangu, hii pesa nimeng'ang'ania Saudi, nilikuwa nalala hata usiku saa 8 haki, hii pesa yangu irudi Mungu wangu. Unajua unalilianga Mungu tu peke yako, unajifungia nyumba. Nilikuwa naomba pesa yangu irudi hata kama ni kidogo.
Nimeona ule dada yetu wa Tanzania anaitwa Pipi Kids. Hello members, love you all. Tunakupenda pia dada.
Na ujue sio agent wote wanarudishanga pesa, sio maagent wote.
So,
Tena nilikuwa na rafiki yangu pia tuliendanga na yeye Saudi, alafu tukarudi tu mwaka moja na yeye. Pia yeye alikoniwa. Uzuri bwanake alikuwa polisi. Nakwambia alienda akaambia bwanake huyu alinikon 100,000. Huyu alinikon akaniambia ananipeleka kazi mpaka saa hii miezi 3 hakuna kazi. Unaona? Bwanake alienda huko mbio na polisi wengine. Alimuitisha amwambia hiyo pesa itolewe saa hii haraka sana. Imagine alitoa.
Sasa wakati sasa ulirudishiwa pesa yako tena ukariski ukasema tena nitapeana commission kwingine.
Sasa venye nilirudishiwa pesa yangu, huyu madamu mwenye bwanake alikuwa askari ndio alipata huyu agent mwenye alinileta huku, ndio alipata agent mwenye alinileta huku, na yeye alisema ana risk, unaona. So venye alirisk yeye akafanya tu kila kitu bila kuniambia. Sasa ile siku yenye alikuwa anasafiri ako airport, akaniambia mimi niko airport naenda Dubai. Nikamwambia na kwani ulipata agent nini mzuri wapi? Akaniambia we acha tu nitakuelezea, but kama unataka huyu agent wangu nitakupatia. Na ujue kila kitu ilifanyika 2 weeks, 2 weeks peke yake. Na mimi yangu pia, mimi yangu ilimaliza 3 1 month kila kitu.
Na sasa ukienda kwa ofisi pale ulienda na visa, si ndio?
Inategemea Ha?
Ulienda na visit visa, sio?
Yeah, unaenda na visiting visa alafu
Watu wa mute, kama uongee umute tafadhali.
Unaenda uko na kelele nani? PP Kids. Unaenda na visiting visa, wanakufanyia kila kitu, unalipa nusu, unalipa nusu ndio visa ikitoka unalipia hiyo. Mimi nililipia hiyo siku.
Nusu.
Okay, nilikuwa na mtrust sababu mwenzangu rafiki yangu alikuwa ameshaenda na nikaongea na yeye na huyo agent, unaona? Agent ako huku kwa ofisi hapa Dubai na ako na mwingine Kenya, unaona? Sasa huyo sasa nilikuwa tu 100% hapa nitaenda, sikuwa naogopa sasa.
Na wakati ulifika ulikaa kwa muda gani ndio upate kazi?
Inategemea na nini na bahati yako. Mimi nilikaa one week na hata unaweza enda kesho yake upate mtu. Inategemea tu. Si unajua una nini?
Sana sana wanatakanga wenye wanapika, lakini si unajua huku Dubai watu wanafanyanga kazi kwa nyumba wawili wawili, watatu. Lakini mimi nilipata hakuna mwingine. Mi nafanya tu kazi peke yangu. Hata afadhali upate tu unafanya kazi peke yako.
Na wanakulipa aje mshahara sasa? Wanakulipa kama ex Gulf ama maid? Hebu tuambie hapo, na pia utuambie general malipo ya wale maids wa Dubai wenye umeinteract na wao.
Nini ex Gulf inakuanga 1200 ex Gulf. Eh, hiyo ni inakuanga tu hivyo. Ex Gulf ni 1200 na kama hujakuja I think ni 1000 kama hujawahi kuja.
1200 kwa pesa ya Kenya, ambia wa Kenya.
Dirham 1200 dirham.
Like ni kama nini
1200 ya huku Dubai
ya Kenya ni pesa ngapi?
Inakuja 42 ama 41 900,
Ah.
inategemea na rate.
So,
44.
ina depend na rate. I think nimeuliza zile maswali zenye naonanga watu wanauliza. So mtu asikuje kuuliza mamsi, oh, agent wako ni gani comment section. Ukitoka unamuenda kwa inbox yake unaongea na yeye. Unamfollow, unamuuliza. Hapa tu market agents tunaongea tu story zetu. But ukitaka uenda kwake atakueleza. Juu nimeona hiyo question watu wanasema agent wako, agent wako. Nimeona comment section. Follow her and then you ask her akuelezee zaidi. At least Mamsi umeshare na sisi na any advice kwa wale watu wenye wanataka kuenda Gulf, ameenda. But at least we have learned something. Dayo,
Sasa mam,
poa sana mambo?
hello.
Poa.
Poa.
Karibu kwa show.
Mi niko huku Kenya nawasikiliza tu. Asante.
Si hata unaweza ongea tu bado. Hakuna ubaya.
Mam, mi niko huku na nimeshindwa kuenda
Unataka kuenda kwani?
juu nitaka kuenda, si nilikwambia ID zangu ziko na shida, so na nimeshindwa kuchange.
Ebu ulisema majina ya ID ifanani na birth certificate. Na ikiwa
Alafu nikaambiwa ati naweza chukua passport na jina ya mama peke yake bila baba.
Ulienda ukaulizia kwa cyber ama immigration?
Kwa cyber nikauliza, wakaniambia, lakini mtu akaniambia wa cyber wanataka tu pesa. Sasa nikashindwa nitafanya aje.
Unajua mimi
Akasema wa cyber wanakudanganya, ukishatoa hizo 10 utafika huko mbele wakuambia wanataka ID na hiyo pesa ipotee.
nani yule nani haja
Sijui kama kuna mtu amewahi hivyo.
kwa nini si unajaribu? Si unajaribu, si ati unaibiwa, unajaribu kwa sababu hebu watu waambiwe tafadhali. Kelele inatoka kwa nani? Ungeangalia, si hakuna vile unaweza badilisha jina ya nini, lakini kitu utabadilisha ni birth hizo mbili kuna uwezekano because niliona msichana wangu nini yake ilikuwa inasoma vibaya, ilikuwa misspelled vibaya. So wakati ID yake ilitoka na jina tofauti na birth certificate, but zinarekebishwa. Ulienda Huduma Center?
Sasa wanataka nikuwe na death certificate ya hiyo ID nilishikia na sina, ndio nibadilishiwe.
Hiyo ndio sasa challenge.
Hiyo ndio challenge, lakini nilikuwa na pesa ya passport na ya kila kitu. Sasa hiyo tu ndio inanisumbua.
Hauwezi access.
Sasa nimeshindwa nitafanya aje?
Mimi sijasi, unajua kama majina yako ina, unaona vile hizo information yako tuseme Debra Nyanchoka. Kama Nyanchoka iko hapo pia lazima ukuwe na hiyo either death certificate ama ID ama photocopy ya ID. Sasa hiyo ndio inakufunga. But you can still make flowers from home. Si unaweza kutafuta tu job nyumbani ufanye. Maybe there's a reason why kila kitu inakuanga na mipango yake by the way.
It is not a must ati uende Gulf ndio umake. But hiyo imekuwa ni challenge kwako. It is unfortunate.
Hiyo ndio challenge niko nayo. Sasa pesa ya huku mama, si unaona ni kidogo hii ya 6,000 hii.
Huwezi
Wakenya nao wanatubeba ufala.
kwani unafanya kwani unafanyia 6,000?
Saba.
Uko na experience umefanya fanya?
Eh.
Umefanya fanya kwa muda gani? Shida ni majina ya.
We.
Kuna mtu anasema utafute agent legit, wanajua hizi vitu watakusaidia.
Mimi
Eh?
nimefanya almost 2 years, 3.
Nairobi.
Naelekea 3. Eh.
Huyu Julia anasema hata majina zangu hazikuwa zinafuatana, lakini niliandikiwa tu yenye ilikuwa kwa ID. But mi sioni kama hiyo kitu inaweza kuzuia. Wewe andika ile yenye iko kwa ID, hakuna kopi uko nayo yoyote.
Sina sasa, si wanataka.
Lakini ungesikiza huyo mtu wa cyber saa zingine maybe hata ungesaidika kwa sababu maybe hautaenda. Unajua wako concerned na wewe. Mi naonanga passport wanakuanga concerned na wewe umezaliwa wapi, vitu kama hizo. Na kama hauna hawatakukataza, ungejaribu. Ayuma mambo, unaweza apply passport
Sasa walikubali, lakini wanasema wanataka hiyo.
because unajua kwa sasa unajaza passport, kuna mahali wanasema attach. Unajua ni hiyo space haitaachwa blank, wanasema attach copy of ID. Si unajua ni online. Alafu ukishajaza online sasa zile vitu inafaa uwe uko na hard copy zinapiniwa pamoja ikishakuwa printed. Mimi miaka yenye kwa ID ni tofauti na passport. Unaenda Huduma Center upangwe kutoka huko. Na wafollow nikiwa Oman, but now you can change your ID. Ndio hiyo, either you change your ID, it is possible, unalipia na sio pesa mingi. If kama uko determined kabisa, hakuna kitu Kenya yetu, hakuna kitu yenye haiwezekani.
Sasa mamu ni hivi,
Yeah. Ayuma.
pia hiyo ID nilitaka ni change juu most nilitaka ni change ID juu nilishika kwa jina ya babu ya stepmother. Sasa na wanataka burial permit ama death certificate ambapo hawawezi nipea juu huyo mam hayuko kwetu, hawezi nipea. Alafu sasa nikisema naenda kubadilisha tena, wanataka affidavit huyo aende aswear. Sasa na hayuko.
Hiyo kitu ati affidavit hiyo naweza unajua maybe ni vile huna mtu wa kukushika mkono. Alafu vile unaelezea hivi, eh? Vile unaelezea hivi kuna watu watakuja inbox yako wakora, pia ukuwe very careful. Mtu anaweza kuambia nimeona juu, mtu anajua uko desperate, uko determined, unataka kuenda. Watu watakusaidia tu ni watu wa Huduma Center. Unaweza kupata advice mzuri, we bado ni Mkenya. Unaweza kujieleza na utaelekezwa. I think ni vile unaogopa. Unajua kitu inatuzuia sisi watu wengi ni kuogopa.
Kuogopa.
Ona huyu anasema mimi sikuwa hata na chochote isipokuwa ID yangu na nilisafiri na death certificate ya agent.
Wa?
Huyu, fuata huyo mwenye anasema hiyo story ya akuconnect na huyo agent wake. By the way, nauza sukari na mchele. Moderator wangu naona amefika. Na namba yangu ndio hiyo 0727846930. Mnaweza nitafuta after the show by the way. Niwauzie mchele na sukari. Huyo naye amenimaliza. By the way, agent, na unajua pia unaona vile amemention hivyo. Kuna agent alishikia mtu passport na jina ya mwingine. Yule siku yenye ilifika anataka kusafiri pia anachukua passport. Alifika immigration akaambiwa tayari hii passport ilishatoka.
Wa?
Kuna watu wanaendanga ndio naambia watu kuweni very careful na your identity cards, ma ID. Saa zingine ID yako inaweza potea na mtu atashikia nayo passport. Hakuna kitu utafanya. Kuna ma agent yani ni ma IT wizards. Wanachanganya vitu mpaka kitu inaonekana. Si kuna msichana mwingine alituambianga saizi anakuanga huko Oman. Alienda na alichukuliwa passport na jina ya anti yake.
So ni vile dayo hujapata tu mtu mwenye anakuelekeza vizuri.
Hata watu wengi wameniambia ati hizo kama venye wamepelekwanga bure hivyo, ati walikuwa wanapelekwa tu na ID ya mtu yoyote.
Ni hivyo, ni hivyo. Suzi anasema kabisa, mimi nilijieleza huduma na Kiambu na nilisaidika, saa hii niko Saudi. Ndio nakwambia pia wewe uende ujieleze huduma. Wewe usio unasikia ati mtu amesema hivi, mtu amesema hivi, si wewe ndio uko na shida. Enda pale Huduma Center ujieleze, huwezi kosa mtu mwenye atakuelekeza.
Mm.
Wacheni nipatie huyu dada yetu anatokanga TZ. By the way, anakuanga fani wangu na nilimwona last time alipanda lakini hakuongea. Bibi Kids, tumpe chance pia leo atuongeleshe haki. Hebu dada, fungua mic uongee na sisi kidogo.
Ah, nimefungua.
Mambo
Safi, vipi hali?
salama, karibu kwa show.
Jamani. Hey, asanteni jamani. Kweli na sana napenda kufuatilia sana peji yako sana mara kwa mara.
Ehe.
Napenda. Sasa ngoja kwanza nianze na huyu dada aliyotoka hapa, huyu Dayo ambaye anasema masuala ya majina. Niongelee kidogo kwa upande wake. Kwa hiyo yani kama nilivyoelewa na maana majina yake yako tofauti.
Mhm.
Ehe, kwa mfano mimi juzi nilienda wiki iliyopita nilienda kufuatilia passport ya kusafiria.
Mm.
Cheti changu mimi cha kuzaliwa kina R moja, alafu national ID ina R mbili, ambapo sasa national ID ina R mbili kwa sababu hii national ID nilipata nikiwa mwenyewe nikiwa mkubwa.
Mhm.
Ya sasa cheti cha kuzaliwa kile walinipatia walikata wazazi, ina maana kile cheti kilikatwa siku nyingi kutoka mimi nilipozaliwa kipindi hicho, naona kilikatwa tu muda mrefu. Sasa pale pale katika kujaza pale fomu pale wale wakaona kabisa kwamba hii cheti hapa kina R moja cha kuzaliwa alafu national ID na R mbili. Lakini yule mtu ambaye alikuwa ananisaidia kujaza yale maombi ya kujaza passport akaniambia sawa, haina shida. Nikapelekewa ile makaratasi yangu kule kwa mwanasheria yakapigwa muhuri. Na maana mwanasheria akishapiga muhuri, na maana amethibitisha kwamba majina yote ni ya kwangu.
Thank you.
Kwa hiyo kilichofanyika, nikajisajili kama kawaida, nikaingia kule ndani migration, nikafanya process za kule ndani. Kwa hiyo hapa nilipo nasubiria passport yangu iwe tayari, muda wote watatuma message. Lakini sasa kwa huyu dada ambaye anachanganyikiwa kwa ajili ya majina, mbona ni vitu simple. Kule kule kuna wale wanasheria wanakuapisha kwamba jina hili ni sahihi, ni la kwake. Yeye vitu hivyo alishavifanya kwenda kwa mwanasheria, na wanasheria kule kule migration wanapatikana kule kule, alishaye kujaribu.
Na ndio hata namwambia, unaona hata kama mimi pasipoti yangu ilikuwa imepotea. Kwa wakati nilienda unaambiwa upeane affidavit, unatafuta lawyer anakuandikia barua. Your affidavit ni lawyer atakupatia. Sasa ndio unasikia dayo, uache kuogopa. Kuna watu wanasema enda Huduma Center utaelekezwa, na wanajua au lawyers wenye wanadili na hizo kesi. Unaweza pewa namba ya lawyer aenda aseme tu hii ni majina yako, ama ahakikishe aseme tu nini yako ilipotea, hiyo death certificate you can't access it, upewe kwa sababu wewe ni citizen, unaelewa? Ni uache uoga, ni uache
Eh,
Ache uoga.
uoga dayo.
sawa sawa.
So tumeshukuru sana dada, ninaonaga wewe ni fani wangu na huwa una comment videos zangu, nikasema wa leo wacha nikupee chance kwanza utusalimie.
Nashukuru sana. Hapa nikuulize swali moja kwa sababu wewe ni mwenyeji kidogo.
Uliza.
Kwa mfano kwenda huko Gulf kufanya kazi, kwa mfano kama kuna watu ambao unajua hizi romance, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa hiyo kwa mfano kama una hichi cheti cha nursing certificate, unaweza kumwambia ajenti, mimi labda naomba nipate nyumba ya kuhudumia wazee tu kwa kutumia cheti chako, au unaweza tu kuomba kazi ya kufanya kazi kama hizi za ndani hivyo.
Ah, hilo ni swali nzuri sana. Mimi nitang'ang'ana na hicho Kiswahili chako mpaka unielewe. So anauliza kama ni wewe utajichagulia kazi, sivyo?
Mhm.
Kama ikiwa uko na certificate maybe ya caregiving na unataka kwenda kufanya kazi, useme tu sasa mimi nipee kazi ya caregiving.
Huwezi pewa kwa sababu unaona, ukijiandikisha pale ofisini lazima wataandika data yako, waandike profile yako, vile wewe ni nani, kama unajua kazi, unafanyiwa interview.
Mm. Mm.
But ukweli ni kwamba kuwa kazi za Gulf zinafanana all over.
Ndio. Mm.
Unaweza fika pale uambiwe ufanye kazi za ndani na bado uangalie mgonjwa, lakini mshahara ni ile tu moja.
Mm.
Kama ni 900 ni 900 kama unaenda Saudi Arabia. Sijui kama wewe unataka kwenda Oman, unaona Watanzania wengi wanaelekea Oman,
Aha, kwa mimi hapa sijui kama nitaelekea. Nikishapata passport pia natamani kwa huku Tanzania ni unajua hizi kama hivi ninavyosikia kwenye vipindi vyako kuna maajenti wanakuwa wale maajenti wa mchongo, yani wale maajenti ambao hata mtu akipata shida msaidii, wale maajenti ambao yani kuna maajenti sahihi na kuna ambao sio sahihi. Pia ambacho mimi nakiomba, yani wakati nikishapata passport yangu, yani angalau nikutane na ajenti ambao ni wale ajenti ambao ni wa uhakika, sio wa mchongo au wa mchongo wa Kenya, mjui mchongo wababaifu.
lakini wako kila mahali. Najua hata nilifanya kesi moja ya Tanzania wiki 2 iliyopita, lakini acha nikuambie kuwa agent anatumika kama daraja.
Nilisikiliza ile kesi.
Agent tu ni daraja, ukivuka the other side kurudi ni wewe na tajiri wako na Mungu wako.
Eh, mm, mm.
Agent anakusaidia tu kupata kazi. Ukishapata kazi mmemalizana na yeye ako busy kutafuta wateja wengine, sio wewe tena.
Ah. Asante kwa mimi kusema kweli, asante kwa kunipa nafasi, lakini nilikuwa nafuatilia hivi kwa sababu toka nianze kufuatilia kuna vitu nimeshajifunza, yani kuna vitu ambavyo kusema kweli kama nikifanikiwa kufika huko sitakuwa mgeni.
Yeah.
Yani kuna vitu nishajifunza, kwa hiyo nishajua kwamba naenda sehemu gani na kuna nini na niishije nikifika huko, nikifanikiwa kwenda. Kwa hiyo kuna vitu najifunza na bado naendelea kujifunza, ndio maana nikikuta huko live napanda na nini na nini na tap tap, nakuwa natulia nasikiliza.
Kuna mwanadada wa Tanzania alikuwa ananifuatilia tu vile wewe tu, akaenda Oman. Kwanza alikuwa anafanya kazi huko Dar, alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, akasema mimi nataka kwenda Oman, hii pesa ya Tanzania ni kidogo. Lakini nakwambia kama wewe ni mlegevu ubaki tu Tanzania, kwa sababu niliona kazi ilimlemea, lakini anang'ang'ana sasa, ameshika moto, sio kama vile aliingia.
Mm. Eh,
Unaweza acha kazi yako nzuri, alafu ukifika pale mambo ikulemee na tena utamani kurudi nyumbani.
eh,
Wewe unajua utakuwa fani wangu hapa kwa space, lakini ukifika pale lazima uchape kazi. Mimi nitakwambia uchape kazi.
Haina shida, ni kweli uko sahihi. Haina shida, mimi mwenyewe niko Dar es Salaam.
Aha. Uko Dar es Salaam. Watu wanaenda Dar es Salaam ndio wanafunguka macho, wanajua kuna kuvuka.
Ehe, uko sahihi. Na inakuwa kuna unafuu ukiwa huku ukitaka kwenda huko Oman ukiwa Dar es Salaam ni rahisi kuliko kutokea mkoani. Kwa sababu pia tunafuatilia pia social media.
Ah, kweli. So, nimeshukuru sana dada.
Haya.
Mhm. Nilikuwa kuna swali nilikuwa nimeona kwa mtandao watu wanasema mbona ni Wakenya pekee, kwani Watanzania wateseki? Wao umesikia Watanzania wakiteseka ukiwa hapo?
Sasa nikwambie, kwa mfano sisi kuna redio yetu inaitwa Global TV.
Mhm.
Global TV pia naifuatilia sana, hata leo nimefuatilia kisa cha wadada waliorudishwa saba wiki iliyopita kutoka Oman.
Mhm.
Wapo wanaoteseka, wapo wanaovushwa kwa njia za haramu, haswa hasa wanaotokea mikoani.
Mhm.
Kuna maajenti wanaenda huko mikoani, nasikia wanatafuta wale watoto wadogo wadogo miaka 16, 17, 18, wale ambao hawana utambuzi wa mambo. Kwao wanakuwa wanawasafirisha kinyemela.
Hata mimi niliwaona.
Uliwaona eh?
Ehe, niliwaona hao wasichana walikuwa wamewekwa kwa hiyo TV, Global TV.
Ehe, lakini pia sisi Ehe, sasa Global TV kusema kweli ni sehemu ni chombo pekee kwa Tanzania kinachoangazia madada wanaofanya kazi Oman, pia ambao wanapata changamoto. Ni rahisi pale wale madada wa Global TV wana namba zao za simu pale. Kwa hiyo ukiwa na tatizo serious ukipiga simu moja tu, yule dada anapiga simu balozi, ni rahisi kusaidika. Tunashukuru kwa hilo.
Amina. Sasa ndio naambia watu wale wenye walikuwa nauliza kama mbona ni Wakenya, wale Watanzania wenye walikuwa nauliza hao maswali comment section.
Hata Watanzania wako wanateseka, ni vile hakuna mtu wao amekuja kujitokeza akisema wameteseka. Kwa hivyo kuna Global TV, ukitaka kufuatilia utafuatilia tu kwa hiyo hiyo nini yao, hiyo station yao, utaona kuna Watanzania wanateseka. So ni watu wote wanateseka kwa jumla, sio ati ni Kenya peke yake.
Ehe, Global TV kweli Watanzania Ehe, wanateseka sana sana sana, wanateseka. Lakini sasa kitu ni kila kitu ni uvumilivu.
Yeah, kuna mtu nimempandisha hapa mwenye nilisikia anasema alienda na death certificate ya agent. Nayo nimekuletea hapa juu, wacha tujibu vile kulienda.
Aha.
Okay, asante sana dada. Huyu
Ma'am
Haya.
anaitwa huyu.
Debra, hi.
Mambo
Poa.
Nasi. Hebu tupatie Dayo nini information.
Yes. Okay, mi niko sahii niko Riyadh.
Ulienda ulipewa passport na nini ya agent aje?
Mimi nilioleka nikiwa na 18 years, sikuwa nimepata ID. So nikachukua ID yangu na baba mkwe akakuwa babangu, mama mkwe akakuwa mamangu, nikatolewa ID. Then tukakuja tukaachana na ule bwana. Tulivyoachana na ule bwana, nikataka kusafiri. Mother in law akasema hawezi nipea photocopy. Father in law pia akakataa, wakasema nijipange ama hata niwarudishie hiyo ID. So nikaenda nikaelezea agency yangu, nikawaambia nataka kusafiri kweli, lakini agent wameniambia baba mkwe amekataa kunipea photocopy. Wakaniuliza huna wazazi? Nikawaambia niko nao. Wakaniuliza mbona hukuchukua na wazazi wako? Nikawaambia nilikuwa nimeoleka na ile hamu tu ya kutaka kitambulisho na sikuwa nimefikisha miaka. Wakasema haina shida, birth certificate uko nayo? Nikawaambia sina. Wakasema sawa.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen ndio ni neti post. Yeah.
Walivyosema si, nilivyowaambia sina birth certificate, wakanitolea birth certificate na hiyo hiyo na hayo hayo tu majina. Walinitolea birth certificate tu na hayo hayo majina. Kumaliza kunitolea birth certificate, wakanipeleka kwa lawyer, nikaenda nikaswear affidavit. Nikaswear affidavit, wakasema huyu father in law ambaye ni babangu na huyu mother in law ambaye ndo anaapia kwa ID yangu kama wazazi wangu, nikaswear affidavit wamekufa. Affidavit ikatoka na wako hai. Affidavit ikatoka. Affidavit ilivyotoka
Uliwazika tu kwa nguo. Kwa lazima.
sasa si wamekataa kunipatia since 2015 najaribu kusafiri wanakataa mpaka nakuja kusafiri 2020. So vile nilipata hiyo agency yenye wakasema
Yaani hao watu hao watu ngoja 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 dada, simtap screen hii mshene itawapita aje nyinyi watu? Hamko serious. Juu uliwazika wakiwa hai. Wameshakufa tayari.
Nikasema lawyer aliandika wamekufa, niko na affidavit, affidavit ikatoka. So affidavit ilivyotoka, siwezi toa passport na ID peke yake. Agent mwenye alinisafirisha akakuwa sasa waliandika kwa affidavit wakasema walikufa with no death certificate, no registered, yani death yao haikurejistiwa, wakasema with no registered death certificate. So walikufa but sina death certificate cause death yao haikurejistiwa. Hivyo ndio lawyer aliandika, akapea agent hizo document. Agent akaniita, nikaenda tena kwa lawyer, nikaandikiwa tena affidavit ingine ambaye huyu agent yangu eti ndo amekuwa akinilea since I was 15 years after wazazi wangu sasa kukufa, ambao ni our in-laws. So agent akakuwa yeye ndo amenilea, so nafaa kuchukua pasipoti yangu na majina zake, ambao affidavit inasema huyu agent wangu she is my aunt, amekuwa akinilea since 15 years, my parents wamefariki. Nikapewa pea hiyo affidavit, nikaenda Nairobi tukafanya passport, passport ikatoka.
Then siku moja mamangu akaona hizi document before nisafiri, nilikuwa nimeenda tu shughuli zangu, mamangu akaona hizi death certificate, hizi affidavit.
Kwani tumehang?
Ai, mamangu akazibeba akaenda ofisi, akaenda akauliza, kwani mnaua watu kama bado ni wazima? Kwani mimi si mtoto wake tena? Huyu si mtoto wangu tena? Mbona hakuna certificate zenye sielewi? Mamangu akaambiwa hakuna vile.
Aki mbona hii nini na hang? Watu wa tap screen bana.
Mamangu akaambiwa huyu ni mtoto wako kwa damu, kwa document huyu si mtoto wako. So kitambulisho yako na ya bwanako hakuna vile inaweza saidia mtoto wako asafiri, juu mtoto wako tayari alishajichanganya akatoa ID na majina ya baba mkwe wake na mama mkwe wake. Na juu alisikia nataka kuja Saudi, sijui aliona nitakuja kutajirika na nimewacha mtoto wao, wakawa wanakataa. So msichana wako anataka kusafiri, ndio maana tumemsaidia, hizi document zimetoka. Mamangu akauliza, saa akienda huko Saudi Arabia hatakuwa mtoto wangu? Akaambiwa wewe si unajua uko na mtoto, si mtoto ni wako, lakini makaratasi sio mtoto wako. So mimi ni mtoto wa agent, nikiwa huku mimi ni mtoto wa agent. Mimi niko huku ni mtoto wa agent.
Dayo, unafunguka macho ama kunaendaje? Dayo,
Nimesikiza vizuri. Yes,
Dayo unafunguka.
nafunguka macho.
Itakusaidia wapi hiyo?
Sasa ni mimi kutafuta huyo ajenti wake kama angali.
Sawa, unasikia Mam Debra? Unasikia?
Eh.
Huyu bwana mwenye alikuwa amenioa tumezaa na yeye mtoto mmoja alikataa nisafiri, alikataa nipewe. Yeye mwenyewe ndo aliambia wazazi wake wasijaribu kunipea, but unless nirudi kwa ndoa, mi nikakataa. So huyu jamaa ako Qatar, tukapatana TikTok.
ID copy.
Tulivyopatana TikTok, nikapiga picha ya death certificate za mama yake na baba yake nikamtumia.
Ati wewe.
Nikamwambia we ni bradhangu
Wewe unafaa mtu amesema hapo kwa comment section, wewe na agent wako mko na akili ya kasongo, mnafaa kufungwa maisha.
na nimesaidika since 2020 mi niko huku nafanya mambo yangu, sijateseka. Nilimpigia picha.
Sasa hebu nikuulize, wacha nikuulize swali. Hatuko nini yenye iko nje kidogo. Unaweza advise aje watu wenye wanashikia majina ya father in law na mother in law now that uko na experience, unaweza advise aje mtu mwenye anashikia ID majina ya wakwe?
Mm. Aki, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Mtu arudi tu atafute familia yake, achukue ID, hata kama hana wazazi, beta achukue na affidavit. Ni mbaya sana. Niliteseka, niliwabembeleza, nilikata transport. Ujue mimi nilikuwa nimeolewa mbali, nilikuwa nalipa fare, naenda kubembeleza hao wazee wanipatie hizo photocopy. Sijui wazee waliona nitakuwa bilionea. Wazee wanapigia kijana wao, kijana wao anasema msijaribu kumpatia, muacheni ateseke kabisa. Si alitoka kwa ndoa, anataka kwenda Saudi kufanya nini? Msimpe. Niliwabembeleza since 2015 hadi mama mmoja nilikutana naye nikamwambia, mimi kweli nataka kusafiri, but niko na kitambulisho changu peke yake, siwezi safiri,
Ati watu wanakonda, watu wanakonda ati wanasema wafungulie kamera. Watu wanasema ufungue kamera, lakini nakwambia usifungue, waonyeshe kitanda kama uko nayo, lakini kamera usifungue.
niko kazi, niko kazi.
Yaani mnataka mtoto wa wenyewe ashikwe hapa hivi watu waanze kumpiga picha hapa wakirekodi? Hapana.
Aki, niko kazi.
Usifungue kamera. Wewe si umepeana
Hata tajiri wangu saa 7 tu anaingia, mi bado niko usafi, bado niko kazi, sijarudi hata Kenya.
We na huyo ajenti wako hapo.
Wewe chapa kazi, wewe chapa kazi mtoto wa mkwe.
Ajenti wangu ako Mombasa, but sahii unajitafutia
Oh my God.
Sasa unataka Dayo, Dayo tunaona penye unaelekea.
Which mi Mombasa
Dayo
ajenti wangu
siwezi.
tunaona penye unaelekea.
ako available. Sasa
Sasa hata
Kila mtu.
unasikia Mam Debra,
Hmm?
huyu bwana alikataa nikuje, ye pia alisafiri akaenda Qatar. So tukapatana TikTok, akaniambia eti unajua wewe kwa makaratasi wewe ni sister yangu. Nikamwambia it's okay, lakini wazazi wangu mi walikufa wa makaratasi. Nikapiga picha hiyo Juu sasa si mimi ni bwanangu ni baby daddy, lakini majina yangu na yake zinafanana. Babangu ni babake, mamangu ni mamake kwa documents. So mi nilimpigia picha za affidavit, niko nazo hapa. Nilimpigia picha za affidavit nikamtumia na nikamtext na namba ya Saudi, nikamwambia mimi saa hii nilipanda ndege. Alisema sitawahi panda hata mkokoteni, nitaonea Saudi kwa simu.
Eh? Sasa umefika uko nyumbani. Hey, man, hey,
20, since 2020, since 2020 nataka kuhome this year August.
Lakini Mungu amekujalia. Mtoto wako ako na nani saa hii?
Mungu ni mwema. Mtoto wangu niliwacha kwa nyanyangu juu mamangu pia niliona atanisumbua juu kama tayari nilikuwa tu Kenya, alikuwa ananiitisha pesa, kama sina pesa ananiambia kujia mzigo yako. Ah, nikaona huyu mama tutasumbuana, nilichukua mtoto nikapelekea nyanyangu. So hizo miaka 5 zote kijana ni mkubwa, ni mkubwa hata ako karibu kumea ndevu. Ni mkubwa juu nikisafiri alikuwa 10 years na nimekaa huku miaka 5. Nataka kurudi nyumbani, nimechoka.
Wa, kazi imekumaliza kama umeimaliza.
Hata nimeamka naamka mgonjwa, inafika saa 7 napona.
Huyo ajenti wako angekuwa huku ningemwendea hadi leo.
Lakini sasa wewe umeshapewa siri ni kuenda kwa lawyer. Hiyo ndio, that's the lawyer tu.
Tafuta lawyer, tafuta lawyer. Kulipa lawyer ni 1500, sijui sahii, that time ilikuwa 1500, but ukilipa wewe lawyer atakugonga, lakini ukiwa na agent lawyer analipiwa 1500.
Lawyer tu.
1500 una swear affidavit, anaandika vile unamweleza tu kesi yako, yeye mwenyewe atajua vile ataandika. Anaandika na anakupigia stamp. Hiyo affidavit ndio unabeba unaenda nayo kwa agents, unampatia photocopy yako ya kitambulisho, ID yako original na hiyo affidavit yenye umetolesha, unapea agent. Agent kuanzia hapo anajua vile atamaliza. Kama ni birth certificate ndio iko na shida, watatoesha nyingine kupitia hiyo affidavit. Kama ni ID ndio iko na shida, affidavit itakuwa imejiexplain. Unatoa passport.
Kuna mtu nimeona hapo comment section.
Ndio maana nisumbukane hivi. Nilikuwa nimejaribu ajenti karibu wanne hivi, wanasema haiwezekani.
Sasa kama ajenti wako wanakataa, nitafute inbox nikutumie namba ya ajenti wangu. Sahii ujue wasichana wanajitafutia passport. Ukiwa na pesa ya kujitafutia passport na hizo mavitu vitu, hakuna shida, watakuonyesha njia, watakutengenezea kila kitu. Mimi nilisafiri wakati wa bure, hadi fare nilikuwa natumiwa, naambiwa nenda pale, nenda pale, nenda pale, makaratasi yanatoka tu, but sahii ni pesa.
Hata
Kama agent ndio
Sasa
affidavit pia aende tu kwa lawyer.
shida, kama agent ndio shida, nitafute inbox nikupea namba ya agent wangu, nitamueleza kesi yako ni kama yangu, then atakusaidia. Sema agent wetu wako Mombasa, tuko na ofisi pia Nairobi, but mi nilifanyiwa Mombasa, wanaweza kudirect Nairobi wako upande gani.
Sasa watu wangu mimi
Ni sawa, ninakutafuta.
nauza mchele na sukari na simu ni promote basi. Watu waniambie niwatumie mchele na sukari na pia nawafanyia shopping.
Pia mimi niko na swali. Pia mimi niko na swali, nataka unisaidie please.
Okay, uliza.
Niko Riyadh. Kwanza sasa
Poa.
Poa.
niko Riyadh, nilishamaliza contract yangu. Madamu wangu akaniambia ati nimsaidie juu mtoto wake bado hajafunga shule. Najua alinisumbua juu mimi ni mgonjwa, akanidanganya ati ananipeleka hosi.
Nauzia TZ but deliver kila mahali. Ehe.
Sasa nikienda hosi, anaenda kusema huko ati yeye hakunileta juu mwenye alinileta nilikuwa mgonjwa, akanirudisha kwa ofisi, ndiye akakuja akanichukua.
Lakini
Akaenda kusema huko ati yeye hakunileta. Sasa nikakaa tu na yeye nikamaliza contract yangu bwana. Sasa hii hataki kunipatia tiketi, ananidanganya tu eh? Sasa jana alikuja akafungua mlango. Nikamwambia tu nikamwambia poa. Ati Bento unataka kuenda lini? Nikamwambia si uliniambia ati naenda 20th ni nini? Ati utaenda eh? Sasa nikamuuliza sasa nikitaka kuenda niko Riyadh, hmm? Nitafanya aje? Ati sasa uende Jeddah, unaenda tu unapanda tu hapa Riyadh mpaka Nairobi. Nikamwambia ni sawa. Sasa sijui kama unaweza panda ndege hapa Riyadh mpaka Nairobi ama lazima uende Jeddah.
Sasa swali lako ni gani? Ya ndege, ya kupanda ndege.
Ya kupanda ndege, alafu vile sasa anakataa kunikatia ticket. Ikifika hiyo siku tena anasongesha, ikifika tena anasongesha, alafu wanatoka kwa nyumba wananiacha hapa kwa nyumba bila kitu.
Wewe ndio umetolerate hizo upuzi zote. Ukimaliza contract unaenda nyumbani. Hiyo ndio kesi uliona last week nilifanya kesi ya huyo msichana mwenye alikuwa amefungiwa na amemaliza contract. Na ako na kesi hiyo, kesi yake ilikuwa kama yako kwa sababu ule sio bosi wake wa kwanza, huyo alikuwa bosi wake wa pili. Na ukiona umemaliza contract, bosi aliwahi kutesa. Anakuambia sijui mshikie, sijui mpaka mtoto wake akuje. Hiyo sio biashara yako. Wewe ukimaliza contract unaenda nyumbani. Ikifika ni mambo ya watu, na ndio ni vizuri kwanza umeuliza. Wacha nikujibu ya ndege kwanza. Ndege unaweza pitia hata India ufike Kenya, unaweza pitia Sharjah, unaweza pitia Dubai, unaweza pitia Qatar. Ina depend na airline yenye utapandishwa. Riyadh ndio kuna airport kubwa, sio lazima uende Jeddah. So unaweza pitia mahali popote, unaweza pitia Ethiopia, unaweza pitia India, unaweza pitia Dubai, depending na airline. Hiyo nayo anakuambia vizuri. So uendi Jeddah, juu bosi wako wa kwanza alikuwa Jeddah ama
Dammam. Wa kwanza.
Dammam. So unaweza toka Dammam, yani unaweza, hiyo ina depend na airline. Sasa shida uko nayo ni ticket na umeanza kupembelezana na yeye, na ukumbuke kama alikupeleka hospitali, anasema sio yeye alikuleta, kumaanisha kuna kasoro fulani haoni hata ikama yako kama iko, kumaanisha hata wewe kukuja kupata exit itakuwa shida.
Igama iko ali,
Juu ukisikia
niko na Igama lakini yeye ndiye ako nayo. Kila kitu ako nayo hajanipea na nilishamaliza contract, kila kitu hajanipea.
Sasa unafaa kumwambia kurudisha nyumbani, na ninataka kuambia watu hivi. Kuna watu wamekuja kwa inbox yangu, by the way, I'm just answering Penta pia nikisema, unajua mi mliona last week sikukuja show because watu walikuwa wamenikasirisha. Watu walienda wakaripoti videos zangu, wakaripoti akaunti yangu. Kuna time niliweka akaunti yangu private kwa sababu nimeanika agent mwenye amewatomba. So wakaona the only thing watafanya ni kuspam like videos zangu. Nilikasirika na imagine mtu mwenye nampigania sio mimi, sio ati ni mimi najipigania, ni mtu ako Gulf. Mimi si yuko Gulf na mimi nimevaa viatu ya ule mtu mwenye anateseka. So juu ulilala na agent, hutaki bwana yako aweke kwa mtandao, so mnaenda mnaripoti videos zangu, and then nikasema siwezi acha hii kazi because hii ni kazi nimekuwa nikifanya na this is a call na ni mimi niliamua kufanya, so siwezi kuiachia njiani. Like sasa unaona kama Penta ako na hiyo kesi yake ya kusema hajakatiwa ticket. Like ukikuja kwangu ukuje kuni approach kama mshenemet, like kama ule mshene tulikuwa tunapiga kwa show, unakuja kwangu officially, like unakuja kwa like mom ukiwa umejipanga. I'm not going to kupembeleza watu because nimekuwa mtu kind and people are just taking advantage of my kindness. Ukikuja kwangu ninakuambia, ninakuitisha pesa, si ati ninakuitisha pesa unalipa ndio nakufanyia kazi, because I've realized some of us we are ungrateful. Imagine most of the people hata wenye watawaambia wenye nimewashughulikia, mnaona wanakuanga na shida. Kuna watu walipangi hata one bob, hata unaambia mtu aweke credit anashindwa, lakini imagine unajitolea, then the same same people wanaanza kukutukana. Watu wanaenda wanaripoti videos zangu, watu wana spam like videos zangu. Imagine umeripoti account yangu imebaniwa, there is somebody somewhere ako na shida, ananililia like, "Mom, nisaidie." Nikose kumsaidia because of the way people are behaving. It is not good. Ndio maana unaona watu wako kwa inbox yangu since last week, mnaweza confirm kuwa sijakuwa nikiwajibu vizuri because nataka sitaki mtu anielezee story zaidi. If you have a problem, niambie like, "Mom, hii ndio shida yangu." Kama Penta niambie mimi nimemaliza contract, sijakatiwa ticket. Like, "Mom, utanisaidia?" That is the only story tutaongea na wewe because nimekuwa nikipatia watu advice kwa inbox. Mtu ananiambia like, "Mama, nifanye aje? Sina shida lakini nataka uni advice." I take my time na waachana na kuambia hii fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. I've stopped simply because I'm dealing with ungrateful people. Imagine mtu anakuja, yani walinitukana, watu walinitukana, I think you saw. So kitu ilinisaidia ni kublock. I tried my best, nikawa block, nikawa block na nikaanza kusema the moment unakuja na negative energy on my space, I just block you. So Benta, huyu bosi wako akutakii mazuri. That one you have to, lazima ukue Uangalie mbele because hii time anakuambia tumungojelee mtoto wake akuje, hiyo ikama yako ita expire and you need to renew ikama ndio uweze kupewa exit, because without active ikama there is no utapewa exit, itakuwa shida. So usinunue hiyo uongo yake ya kukuambia kuwa ningojelee mtoto wangu, ningojelee mtoto wangu. Wewe unaenda kuumia. You need to open your eyes na uone vile unaweza kusaidika.
Alafu anania
Don't keep, yeah.
ati anakata ticket ya kuenda na kurudi, alafu nikirudi nikamuuliza kwa sasa nikirudi utaenda kwa ofisi eh? Usaini huko mwambie watu wa ofisi narudi kwako. Ati hapana, nitaandika tu kwa kitabu. Ati uende tu urudi eh? Nataka uende urudi. Sasa nitaenda tena nirudi, alafu hajaenda kwa ofisi, hajanipeleka kwa ofisi. Sasa nikipata shida hmm? Ati fanya haraka, niambie haraka haraka kama utarudi kama utarudi eh?
Hiyo ni Mwambie utarudi tu kwa sababu for your safety. Mwambie utarudi, si utaenda kwingine, si mama, si ndio huyo ameenda Dubai, si utaenda country nyingine. Bora mtu asikutumie vibaya. Unaona kama alikuwa anakukataa hospitali na bado anataka umukalie. Mtu anakukataa na bado anataka umufanyie kazi. Usimwambie unarudi hivyo tu. Unaona? Mwambie tu unarudi ukatie ya kwenda na kurudi. Unajua anataka kukatia ya kwenda na kurudi kwa sababu anajua itakuwa cheaper. Alafu pia hata kununua tena pesa. So tusikubali kutumika vibaya, na if you have not made enough flowers in that house, you can make flowers anywhere. Unaona? Na mbona watu wanaingilia Dayo hivi? Dayo ameshasikia mambo ni kwa lawyer. At least tumesaidiana kujibu ile swali. By the way, amejaribu kuniuliza sana, lakini mimi sikuwa na hiyo information. At least ni vizuri tukishare share. Sijui kama kuna mtu anafaa kujibu Penta hapa hivi. Unaona? Hebu mtu wako hapa ajibu Penta kwanza concerning huyu madamu wake because nasikia naona kama kuna ka red flag mahali. Yeah. Kuna mtu anasema
Lucky mom,
Katish.
sasa
Poa.
huyu Mbenta kama huyu mama ashafanya kila kitu na anataka ati akae hapo juu mtoto wake hajafunga shule na already first time aliona red flag. Eri atoe pesa yake aende akate ticket. Kutoa 30K haitamfanya maskini forever. I think sahi kama ni ticket ina cost kuanzia 30 to 35 hapo hivyo 40s. Na haitamfanya maskini.
Sasa imeanza kupanda tena.
Juu huyu madamu
Sasa imeanza kupanda, last week ndio ilikuwa 30 something.
juu huyu ya ilipanda ndio maana naanzia kunaanzia kutoka 30s kupanda.
Sasa imeanza kupanda.
Juu juzi msichana mwingine amelipiwa huko Oman amelipiwa like 15K za Kenya. So haitamfanya kuwa maskini. The first thing ashaona red flag, aende alipe na apewe makaratasi zake zote na aende Kenya.
Yeah.
Kurudi kwa hiyo nyumba is a no go na kukaa hapo is a no go zone because sasa ndio itazidi.
Pia asilipe ticket kabla hajaona exit because hata ukikuwa na ticket bila exit hutafika airport.
Yeah, sasa ndio nimesema sasa akiwa na hizo vitu zote ajipange sasa alipe nini ticket. Haitamfanya kuwa maskini. Hiyo ni pesa kidogo sana akijipanga. Juu sasa kukaa hapo ndio sasa itazidi ati mtoto wangu hajafanya karatasi yako imeandikwa 2 years mama.
True. Sasa mtoto anaingililia wapi na contract ikiwa mtoto na sasa so what?
Ndio hiyo sasa
Shida ni anipeangi pesa kwa mkono, anatuma kwa simu.
contract imeandikwa 2 years. 2 years toka uende zako, si tukukaa hapo ati ng'eng'eng'eng'enge.
Sina pesa kwa mkono.
Hayo watu hawananga asanti, hata uwaoshe mipaka miguu na minini, hata kuwa na asanti.
Rosbella niko poa mama. Ndio nakwambia usinunue hiyo uongo yake, na ni kama ana buy time yako ndio nini yako i expire. Now that anataka uende urudi, sasa utakaa hapo kwa sababu by the time unakaa hapo mpaka hiyo ikama duration ya ikama ina expire, aki nakwambia hakuna mahali utaenda. Hakuna mahali utaenda. Juu yeye atasema mimi sijakataa kumrelease, I'm working on papers. Unajua atachukua muda gani kuwako ni wa papers? Ati boss akiweka salary yako for 2 months na hujamaliza hata mwaka, si hiyo ni red flag mama? Hakuna boss anafaa kuweka pesa yako hata ya mwezi moja, na watu waache uoga. Hakuna boss anafaa kuweka pesa yako hata ya mwezi moja. Unakaa chini unangoja malipo, unaona? Ashili poa.
Unakaa chini unangoja malipo. Kwani una sweat for free? Usikubali kufanya kazi for free. Na unajua hao mabosses pia wanaona. Hao mabosses pia wanajua tu, ukijua right yako hakuna vile utaangamia. Watu wameenda kufanya kazi, sio kukula chakula. Ni kazi na ni pesa unapewa. So ukifanya kazi ulipwe. Tutaacha kuongea mambo ya kulipwa hapa kwa sababu you have to get paid. You are working for money. Sio kuonekana tu unafanyia pesa. Kuna mtu mwingine hapa anafaa kujibu Penta. Penta, sijui kama unatuelewa vile tunasema.
Yeah.
Yeah. Hiyo safiri akiona umetulia atalipa. So ni wewe ukuwe na msimamo, usinunue uongo yake itakuletea shida. Yeah. Guys, nataka kumaliza show by the way, ninauza mchele na sukari. If you need, namba yangu tayari imeandikwa hapo ni 0727846930. Na pia nataka kuambia watu kuna mtu ametengeneza page Facebook wanajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka, Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is not me. Yangu inaanza na The Lucky Mum. Alafu huyo mtu anasema anafanya kazi na UNICEF, anakutumia link. Unajaza, unaibiwa pesa kutoka kwa bank. Tafadhali, that is not me. Sifanyi kazi na UNICEF. Hizo ni vitu za mascammers. Tafadhali usikubali kuingia kwa inbox ya mtu akutumie link akuibie. Ukitaka kuongea na mimi namba yangu ndio hiyo tayari nimesema ni iko moja tu 0727846930. Hakuna namba ingine. Na if you want to talk to me unaweza fanya video call to prove it is me because now wamekuwa werevu, wamechukua tu picha zangu wanaweka kama profile picture zao kwa WhatsApp. My WhatsApp doesn't have a profile picture, so wanatumia picha zangu na za watoto wangu, so unaona tu, unaona ai, huyu ni Lucky Mum, which is not me. So we need to be very careful kabisa. Hello? Hello? Yeah. So guys, mi nawapenda. Mtakuja kesho kodi ya Kenya eti Lucky Mum hii namba. Unaweka +254. Unaweza kosa kuniona WhatsApp lakini lazima uweke +254 727 846 930 utanipata. Ikiwa you have a challenge, wale watu wenye walikuwa wananitukana, nilijaribu kubehave kama mjinga na kitabu yangu imejaa. I was writing down their numbers because walikuwa kwa group. Yaani nataka kubehave tu kama mtoto so that next time kama nawaombea wasipatwe na shida, because ukiwa na shida lazima nitataka kujua namba yako. Nikishajua namba yako lazima nicheki kwa list yangu kama uko pale, because tayari wawili walikuja na wako kwa hiyo list. Mimi sio Mungu, lakini sitaki kupembelezana na watu wenye wanacheza na akili yangu. Esther, how much is rice 5 kg? Kuja kwa namba yangu imepeanwa hapo, kuja kwa inbox because najua watu wako hapa, kama si wako hapa, nikisema tu hivi wataanza kuambia oh, kujeni, ona Lucky Mum, mimi ni Lucky Mum, bei ni fulani. Wewe kuja kwa hii namba yangu niulize Lucky Mum, nitumie price. I will send the price to you. Yeah, because I want to protect my fans by all means. Pia ikiwa umekwama kwa ofisi, umeambiwa ujikatie ticket, nitakusaidia kukata ticket free of charge. Like ninakukatia kama sister yangu. Niseme tu nikusaidie kukata, si ati na pesa yangu, pesa yako. Unaweza kuwa uko na Kenya ni maana umekwama Oman, uko kwa ofisi, uko Saudi Arabia, uko Iraq, mahali popote pale, na wamekuambia tunataka ticket, hatutaki pesa. Unaweza niambia Lucky Mum, nisaidie kukata ticket. I will help you. Hiyo nitakusaidia free of charge. Uko wapi Lucky Mum? Nakaa Tanzania. Nakaa Tanzania na biashara yangu inafanya Tanzania na Kenya. So in case ukitaka hiyo, kama ni mchele, sukari, everything nitafikisha, hata uwe Mombasa uwe wapi. Yeah. Kuna mtu anataka kuongea hapa kabla sijafunga show because nataka kufunga. Niko tu huku mwisho mwisho huku Sirare border. Siko da. Niko tu huku Sirare border huku Tarime huku. Yeah. So guys, thank you so much for watching. Tuonane kesho same time, but nitakuwa live on Facebook at 2. Tuzidi kuwasiliana. Asante sana. Bye. Efu. Efu.